Simamia OSHA, hongera. Serikali ya awamu ya sita, hongera. OSHA, kazi iendelee.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kupata fursa ya kuja kutembelea hichi kiwanda cha sukari cha Mkulazi ambacho miongoni mwa wadau wakuu au washirika wakuu ni NSSF ambao wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia pamoja na magereza. Sisi kama kamati ya kudumu ya ustawi na maendeleo ya jamii ni miongoni mwa shughuli zetu ambazo kuja kutembelea miradi mbalimbali na kuendelea kutoa ushauri kwa serikali jinsi gani masuala yaende. Na leo hii tuko hapa Mkulazi kwenye hichi kiwanda cha sukari. Mara ya mwisho mwaka jana tulifika hapa tukakuta ujenzi unaendelea, lakini kipindi kile tulipokuja kama kamati, kwa kweli tulikuwa tuna mashaka kwamba hiki kiwanda tumeambiwa kwamba kitakamilika baada ya muda fulani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tuseme kwamba katibu waziri, naibu waziri pamoja na katibu mkuu na watendaji wote, sisi kama kamati tumefarijika sana kwa hali ambayo tumeikuta. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumekuja kukuta kwamba hata uzalishaji wa sukari umeanza. Na taarifa pale tumesomewa kwamba hiki ni miongoni mwa viwanda ambavyo vitaweza kutoa tani 50,000 kwa mwaka, lakini pale utakapofanyika uboreshaji zaidi itafikia mpaka tani 75,000. Hiyo ni hatua kubwa sana. Tumeambiwa kwamba hapa itakuwa itasaidia kwenye ile nakisi ya sukari nchini kwa 20%. Kwa hiyo ina maana kwamba viwanda vingine kama Kagera Sugar, Mtibwa na vinginevyo navyo vikiwa vina asilimia hizo, mwisho wa siku nchi yetu itaweza kuwa tena haina uhaba wa sukari. Kubwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anayoifanya, lakini pia kuhakikisha kwamba mradi huu wa Mkulazi unaendelea na umefikia katika hatua hii. Huu ni mradi wa kimkakati na kweli ni mkakati mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku utasaidia kupunguza upungufu wa sukari nchini. Tumeona miundombinu, tumeona sukari ambayo imeanza kuzalishwa, lakini pamoja na changamoto za El Nino, lakini tunaona kabisa kwamba huko mbele kuna bright future kwa Watanzania.
Kwanza tumejifunza mambo makubwa na mapinduzi makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha anapunguza au anatatua changamoto ya upungufu wa sukari nchini. Tuna nakisi ya upungufu wa sukari zaidi ya tani 250,000. Na sasa unaona kwamba katika matumizi yetu yote inahitaji 250,000. Sisi tunaenda kutoa mchango kwa mpango uliopo kwa zaidi ya 20%, na kwa sababu kiwanda kitaendelea kukua bado tunaweza tukaenda zaidi ya 20%. Production ya sukari hiyo ya tani 50,000 mpaka 75 itakuwa imepunguza changamoto kubwa, kwa sababu malengo ni kuhakikisha nchi yetu Tanzania inakuwa haina upungufu wa sukari. Tutengeneze sukari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ya viwanda, lakini pia kuweza kuiagiza nje ya nchi. Lakini la zaidi kubwa, imezalisha ajira mpaka sasa tunavyosema ni zaidi ya ajira 2600 hivi ya Watanzania ambao wameajiriwa. Wapo wa ajira za moja kwa moja na sio za moja kwa moja, na ikienda kwenye full capacity kiwanda tutafikia ajira za outgrowers 9,000, lakini kwa kufikia ajira za jumla ambazo ni za moja kwa moja na sio za moja kwa moja ndani ya kiwanda wataajiriwa Watanzania 11,200, 11,200 karibia na 60 hivi au zaidi, kwa sababu tunazidi kuona namna ya kuweza kuongeza mtaji. Mmeona uzalishaji wa umeme, ameeleza vizuri katibu mkuu awali, ameeleza vizuri mwenyekiti, lakini pia mkurugenzi wa kiwanda na wadau wenyewe kwamba tunapata zaidi ya megawati 15. Katika matumizi ya kiwanda ni megawati 8 na 7 zinaenda kuingia kwenye gridi ya taifa, kwa maana ya kiwanda kitauza. Kwa hiyo tunauza umeme, lakini pia tunapata uzalishaji wa ndani. Na mpaka sasa kiwanda kimeshapata faida, pamoja na kwamba ndio tunaanza, tumeshapata faida ya shilingi bilioni 36 na milioni 360 ambayo ni faida ya kiwanda. Lakini mnaona matokeo jinsi yalivyo, ndivyo tunaanza. Bado kazi ya landscape hapo nje mmeona tunahitaji kufanya kazi ya landscape, tunahitaji kufanya kazi ya kuongeza kukamilisha mabwawa, lakini pia ukamilishaji wa miundombinu ya barabara ambapo TANROADS wamechukua hiyo dhamana, ambapo kiwanda katika full swing kitakapokamilika tunatarajia makubwa sana. Umeona sukari inayotengenezwa ni ya grade 1 ambayo ni sukari ambayo ni hii ni ambayo ni purified.
Ambayo ni ya kwenda viwandani, lakini sukari ya kwa ajili ya shughuli za ndani zinatengenezwa hapa, na yale mabaki mengine yanaenda grade B na C, inarudishwa tena katika kuchakatwa sukari. Lakini bado pia mmeambiwa kwamba tunaweza kupata hadi zile ethanol ambayo inatengeneza pombe au vileo katika hatua ya mwisho kama end product. Mabaki ya miwa ndio yanayozalisha umeme. Kwa hiyo ni faida kubwa sana na ni uwekezaji mkubwa wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 326. Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua pochi kwa ajili ya Watanzania kwa sababu anafahamu changamoto za sukari ambazo zimekuwepo nchi nzima sasa zinaenda kutatuliwa.
Tunawashukuru sana kwa support wanayotupa hasa ya kutupa mawazo namna ya kuboresha mradi huu, lakini sana sana tuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imetoa sapoti na kutoa political will kwa ajili ya kuendeleza miradi mikubwa kama hii ya kimkakati kwa ajili ya manufaa ya wananchi kwa ujumla. Asanteni.
Kama walivyoeleza wenzangu, mradi una faida kubwa sana. Tuna ajira ambazo mpaka sasa hivi tumeshaajiri watu 220,000 ambazo ni ajira za moja kwa moja, lakini ajira ambazo sio za moja kwa moja ni zaidi ya watu 8,000 ambao wamepata manufaa na mradi huu. Mradi huu umejenga dispensary ambayo pia inatumika kutibu watu ambao wanafanya kazi maeneo haya na Watanzania wengine ambao wanazunguka eneo la mradi huu. Lakini pia ziko ukizunguka katika eneo hili la Dumila utaona namna ambavyo limechangamka sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa mradi huu. Kuna vijana ambao wamefungua maduka, tuna vijana wa bodaboda. Utaona pia nyumba nyingi zinajengwa kwa ajili ya kuweza kutoa makazi kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo mradi huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwenye eneo hili.
OSHA, kazi salama, maisha salama.